Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kucheza mchezo salama na tumeweza kumaliza salama. Lakini nikizungumzia kwa ujumla, nadhani tulikuwa tuna matarajio makubwa kwa sababu tulikuwa tunacheza nyumbani na tulikuwa tumetoka kucheza mechi ya away na tulikuwa tunajua tuna kila sababu ya kuweza kuvuka kwenye raundi hii na hasa tukiwa katika uwanja wa nyumbani, lakini kwa bahati mbaya hatujaweza kufuzu na tukuweza kumaliza mchezo ndani ya dakika 90, tukaenda kwenye mikwaju ya penalty. Iso bahati tumeweza kupoteza kwa mikwaju ya penalty, lakini kitu kikubwa ambacho Watanzania wanatakiwa kujivunia ni namna bora walioiona ya wachezaji wao vijana ambao wameonyesha performance nzuri, na nadhani hata wao hawakutarajia kuona kile ambacho wamekiona leo. Wameona kuna wachezaji wapya wadogo ambao wameonyesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo kama taifa, kama nchi, nadhani kuna mwanga kama vijana hawa tukiweza kuendeleza vizuri na wakiendelea kupewa nafasi, basi watakuwepo nguzo kubwa ya timu yetu ya Taifa Stars huko mbeleni.
Hapo hapo kwenye vijana wadogo, wewe ni mchezaji senior, kuna changamoto yoyote kuwaongoza labda vijana namna ambavyo michezo yote miwili mlivyocheza?
Hapana, kulikuwa hakuna changamoto kwa sababu nilikuwa niko na vijana wenye vipaji, lakini na vijana ambao wasikivu, wanasikia, na uzuri zaidi wamekuwa kwenye kempu watulivu, wanafuata maelekezo namna gani mwalimu anafundisha na nini wanapaswa kufanya kama vijana. Na uzuri, kitu ambacho pia kilinifurahisha zaidi ni kufanya kazi pamoja na wao ambao walikuwa kila siku wanaonyesha namna gani wana njaa ya mafanikio, namna gani wana njaa ya kufanya vizuri. That's why wamepata nafasi na nafasi walioipata wameweza kuonyesha. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni experience pia nzuri ya kujumuika nao. Nadhani hata wao pia wamepata experience nzuri kutoka kwangu.
Umecheza michezo miwili migumu, pengine muda mrefu hujacheza mechi za kiushindani, ilikuwa na ugumu wowote kwako?
Hapana, sikuweza kucheza mechi zenye ushindani, lakini nadhani nilikuwa tu nafanya mazoezi magumu, mazoezi mazuri na walimu uzuri. Nimekuwa nikifanya mazoezi na walimu wazuri ambao wananifundisha vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni namna bora ambao nilikuwa naweza naendelea kujiandaa nikiwa mazoezini. Swala la kucheza ni swala la nafasi ambayo ikifika time utapewa nafasi ya kucheza, kwa hiyo lazima uonyeshe kile ambacho ulichokuwepo nacho na Watanzania ambacho wanatamani kuona kutoka kwako. Kwa hiyo kikubwa nimepata nafasi ya kucheza, wameona, japo naweza nikasema si kwa sababu sijacheza muda mrefu siwezi kuwa yule ambao kama mwanzo, kwa sababu kuna vitu ambavyo una lose ukiwa upati nafasi ya kucheza mechi, lakini obviously nafasi ambayo nipo na sehemu ambayo nipo sio mbaya, niko sehemu nzuri sana ambao hata wengine hawako.
Ipi mipango yako sasa Aishi sasa ya kurejea kwenye nafasi yako ya kwanza kwenye kikosi cha Simba?
Yes, mipango kwa ujumla ni kuhakikisha Simba inapata ubingwa. Kwa namna yoyote ile, kuhakikisha Simba inapata ubingwa kwenye klabu yangu, kwa sababu ndo klabu ambayo naifanyia kazi, na moja ya malengo makuu ya klabu ni kuhakikisha klabu inapata ubingwa na inafika katika hatua za juu kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi kama mchezaji, jukumu langu ni kutoa mchango wangu kwa klabu, kwa timu, kuhakikisha kile ambacho majukumu ambayo mwalimu ananipa natekeleza. Ima niwe nacheza ama sichezi, kikubwa ni kuhakikisha timu inapata kile ambacho inahitaji.
Shukrani.
Asante sana.